Bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Sunniyatul jama'ati thaniyati, usunna wa jamaa ya pili, baada inqidai ljamaati lula, baada ya kumalizika jamaa ya kwanza, fil masjidi lwahidi, katika msikiti mmoja.
Jamaa ya kwanza.
Ando tulisema nayo na mizozo huko mitaani.
Naam.
Kisa kimoja ndio kwa nataka kueleza katika ile darasa ya mwanzo. Kuna bwana mmoja anaambia siku moja wamkwenda msikitini, tayari kushaswalia jamaa ya kwanza, sasa wakawa wanaswali, wataka kuswali jamaa ya pili taban. Sasa wakawa wameketi hivyo wamesimama, wataka kuswali, mwingine shatangulia mbele. Sasa kuna mzee akaja akawatenganisha mbele, nenda kaswali. Wewe kaswali pembeni kule, wewe swali kivyako.
Jamaa ishaisha.
Uswali jamaa bila kuswali jamaa ya pili. Sasa wakamwangalia, wakarudi sawa, wakaswali. Sasa huyo mzee wakamuuliza, mzee, una dalili ya hili unalisema?
Ndio ulisema.
Kumbe mzee mwenyewe si mfagia msikiti, si mdeki msikiti, shika funguo za msikiti. Allahu almustaan. Yani watu wana jura ya ajabu shekh, watu wana jura ya ajabu shekh. Wewe kazi yako ni kufanya nini?
Fagia msikiti.
Kufagia msikiti shekh, na kudeki vyoo vya msikiti. Masala ya fiqh wapi na wapi shekh?
Watu wanafika ile ya kusikia shekhe.
Wayustahabu, na inapendekezwa, liman fatatuhumul jamaatu lula, kwa wale watu ambao kwamba imewapita wao jamaa ya kwanza, fil masjidi, katika msikiti, an yajtamiu, wakusanyikane, fayusallu ma'an, wasali pamoja, jamaatan ukhra, jamaa.
Nyingine.
Fa an sayyidina Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, imepokelewa kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu amesema, jaa rajulun, alikuja mtu, waqad salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameswali.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, ala rajulun yatasaddaqu ala hadha, je, hakuna mtu ambaye kwamba atampa sadaka huyu, fayusalli maahu, akaswali pamoja naye? Yani hakuna mtu kumpa sadaka huyu bwana naye apate thawabu za jamaa. Faqama Abu Bakar radhiallahu anhu, akasimama Abu Bakar, fasalla maahu, akasali pamoja na huyo mtu. Waqad kana salla maa rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na Abu Bakar alikuwa tayari kashaswali nani?
Sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Abu Daud, amepokea hadithi ya Imamu Abu Daud, wal Baihaqi, na Imamu al-Baihaqi fi Sunan al-Kubra, katika Sunan al-Kubra, wa ghayruhuma, na wengineo, bi isnadin sahihin, kwa sanadi ambayo kama ni.
Ni sahihi.
Qultu, nimesema, fi hadha alhadithi faidatan, katika hadithi hii kuna faida mbili.
Kuna faida mbili.
Alula, faida ya kwanza, istihbabu iqamati jamaatin thaniyatin, ni kupendekezwa kusimamisha jamaa ya pili, baada alula, baada ya jamaa ya kwanza, liman fatatuhu, kwa yule mtu ambaye kama imempita jamaa ya kwanza. Faida ya kwanza hiyo. Athaniyatu, faida ya pili, jawazu salati almutanafili, kufaa kusali mwenye kusali sunna, khalfa almuftaridhi, nyuma ya mwenye kusali faradhi, kwa sababu ile bwana alikuwa anasali faradhi, Abu Bakar akashaiswali swala faradhi tayari, maana yake faradhi ikirudia mara pili inakuwa ni sunna.
Ni sunna.
Hii ni faida ya pili. Nafikiri pia kuna baadhi ya ikhwa huwa wanauliza, mtu anaswali sunna na wewe una swali fardhi, je, unaweza kumfuata?
Mfano.
Ndio, unaweza kumfuata. Maana niliambiwa hapa kuna baadhi ya watu mtu akiwa anaswali sunna, mtu akija kumfuata anaswali fardhi, anazuia, anampiga stop.
Hamzuia.
La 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 la, hadha jahal, ni ujinga huu. Nani alokuambia umzuie? Inafaa, inafaa kama riwaya zinavyoonyesha.
Nani aongee kabisa?
Wallahi kuto kusoma ni mtihani sana.
Anaswali sunna anamfuata anafanya
Eh. Mwingine anainusha mikono tena mara pili.
anajua kwamba anarudisha kwamba anaswali sunna.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi an akuna minal jahilin.
Yani
Waqad akhtaa jiddan, na hakika amekosea sana, man harrama iqamata jamaatin thaniya, aliyoharamisha kusimamisha jamaa ya pili, si ndio?
Waqad akhtaa jiddan, na hakika amekosea sana.
Sana.
Man harrama, aliyoharamisha iqamata jamaatin thaniyatin, kusimamisha jamaa ya pili, baada aljamaati alula, baada ya jamaa ya fi hadha alasri, katika zama hizi.
Kwanza.
Ni Albani maskini ya Mungu. Wallahi mzee ametuletea matatizo makubwa katika fiqh.
Kweli.
Li'annahu, kwa sababu yeye tamassaka bi atharin, ameshikamana na athar, maneno ya sahaba, laisa fihi ma yadullu ala alkarahati, hakuna ndani yake kitu kinachojulisha umakuruhu wa kuswali jamaa ya pili, wala ala tahrimi, wala hakuna ndani yake kitu kinachojulisha uharamu.
Uharamu.
Wataraka athara, na akaacha athar, wa akhbaran sahihatan, na habari ambazo kama ni fi istihbabi iqamati aljamaati thaniyati, katika kupendekeza kusimamisha jamaa ya pili, kwa sababu ya hawa zake tu.
Ni sahihi.
Wa aswau halan, na mwenye hali mbaya zaidi, min hadha almukhti, kuliko huyu aliokosea kuharamisha jamaa ya pili Albani, alkhatiu alladhi, ni mkoseaji ambaye kwamba qaladahu, alomfuata Albani. Huyu ndo ana hali mbaya zaidi. Fasannafa risalatan, akaandika risala litayidi lkarahati, kwa ajili ya kutilia nguvu makuruhu wa kuswali jamaa ya pili, bali tahrimi, bali kuharamisha. Wahtaja, na akatolea hoja, bima tadhaku minhu thakla, kwa hoja ambazo kwamba mjane akizisikia atacheka. Mjane aliofiwa na mume wake sasa hivi asubuhi, au aliofiwa na mtoto wake asubuhi sasa hivi, akizisikia hizo hoja atafanya
Hata cheki.
wahtaja bima tadhaku minhu athakla, yani mjane aliofiwa na mume wake sasa hivi na uchungu chungu wake akisikia hizo hoja atacheka. Ala, jua hoja yenyewe huwa Masjidu Dhirar, ametolea hoja na Masjidu Dhirar, Masjidu Dhirar, kwamba kwa vile haifai kuswali jamaa ya pili, ndio maanake Masjidu Dhirar ikaamrishwa ifanye nini?
Bila.
Ivunjwe. Walillahi fi khalqihi shu'un, Mwenyezi Mungu ana mambo katika viumbe vyake. Mwenyezi Mungu anaumba, Mwenyezi Mungu ni fundi, ni fundi kweli kweli kuumba. Viumbe wako wako na akili tofauti tofauti. Kwa hiyo ndio hivyo, lazima tuishi nao. Wa fil juz'i thalith, na katika juz'i ya tatu, min at-tanaqudat alwadihat, katika tanaqudat alwadihat, ilajun li hadhihi aluqul, ilajun liuquli haulai, kuna dawa ya akili za hawa watu. Katika juzu ya tatu ya Maulana Tanaqudat al-Albani wadhihat, nafis jidda, nafis lilghaya, ilaju liuquli haula, sema kuna dawa ya hizi akili, maana si za kawaida hizi, zina matatizo. Waqad waradat atharu, na hakika zimepokelewa athar ani sahabati, kutoka kwa masahaba radhiallahu anhum, Mwenyezi Mungu awaridhie, tuthbitu, ambazo kwamba zinathibitisha sunniyata iqamati aljamaati thania, usuna wa kusimamisha jamaa ya pili, fi lmasjidi lwahidi, katika msikiti mmoja. Wa ilaika ba'daha, chukua baadhi yake. An Abi Uthman al-Yashkuri qala, amesema marra bina Anas ibn Malik, alitupitia sisi Anas bin Malik radhiallahu anhu, fi masjidi Bani Thalaba, katika msikiti wa Banu Thalaba. Faqala, akasema asallaitum, je, mmeswali? Faqulna naam, tukasema ndiyo. Faamara rajulan, akaamrisha mtu, faadhana, akaadhini, wa aqama, kisha akakimu swala, thumma salla biashabi, kisha akawaswalisha watu wake. Washaswali, akaswalisha jamaa ya pili ili naye apate jamaa. Auradahu al-Bukhari fi sahihi, hadithi hiyo imepokea Bukhari katika sahihi yake, muallaqan, hali yakuwa ni muallaq. Muallaq tulisema muallaqat al-Bukhari ni zile riwaya ambazo kwamba zimekuja biduni isnad, lakini katika vitabu vingine wakuta zina isnadi ambazo kwamba ni mausula, jaziman bi, hali ya kukata yani. Na ulama wanatofautisha baina muallaqat al-Bukhari zimekuja kwa sighatul jazm, zile muallaqat za Bukhari zimekuja kwa sighatul jazm, asema aktharuha ni sahiha. Warawahu Abu Ya'la fi musnadihi, amepokea pia al-Imam Abu Ya'la katika musnadi yake, wa Ibn Abi Shayba na al-Imam Ibn Abi Shayba, wal Baihaqi na al-Imam al-Baihaqi, wa huwa sahihun, na hadithi hiyo ni.
Ni sahihi.
Waqala Ibn Abi Shayba fi al-Musannaf, na amesema al-Imam Ibn Abi Shayba katika Musannaf, hadathana Ishaq al-Azraq, ametuhadithia sisi Ishaq al-Azraq, imamun thiqatun. Huyu Ishaq al-Azraq ni imamu thiqa min rijali sita, katika upokezi wa sita. Yani ukisikia min rijali sita, maana yake ni katika upokezi ambao kwamba hadithi zao zipo katika vitabu sita. Vitabu sita ni Sahihani na As-Sunan al-Arba'a. An Malik, an Abdul Malik ibn Abi Sulaiman, kutoka kwa Abdul Malik ibn Abi Sulaiman, naye huyu ni imamun thiqa, ni imamun thiqa, ni imamu mkweli, min rijali al-Bukhari, katika upokezi wa Bukhari, fi ta'liqi, katika muallaqat, wa Muslimin, na katika upokezi wa Muslim, wal arba'ati, na ni katika upokezi wa maimamu wanne. Maana yake hadithi zake pia yeye amepokelewa, yani mapokezi yake yapo katika Sunan al-Arba'a, Sunan Abi Daud, Sunan Tirmidhi, Nasai na Ibn Majah, ndio arba. An Salama ibn Kuhail, kutoka kwa Salama bin Kuhail, na ni imamu thiqa, imamu thiqa min rijali sita, lakini sanad ambayo kwamba imesheheni maimamu. Anna Sayyidina Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, hakika Sayyidina Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu dakhala almasjida, aliingia msikitini, waqad sallu, halikosha, fajamaa bialqamata wa Masruqi wal Aswad, akaswali jamaa pamoja na huyo Alqama na Masruqi na Aswad, akakusanya akaswali.
Ushasoma.
Wal isnadu sahihun, na sanadi ya hadithini kashamsi, kama jua, si ndio?
Ni sahihi. Ndio.
La nqitaa fi, hakuna kukatika ndani yake. Lianna Salama ibn Kuhail, kwa sababu Salama ibn Kuhail yarwi an Alqamata, anapokea pia anampokezi yake kutoka kwa Alqama, kama fi tarjamatihi, kama ilivyo katika tarjama yake, fi Tahdhibi al-Kamal, katika kitabu Tahdhibu al-Kamal cha al-Imam al-Mizzi, mjaladi ya 11 sahifa 214.
Tahdhib al-Kamal.
Wal atharu al-akharu, na athari nyingine, an Ibn Mas'ud, kutoka kwa Ibn Mas'ud, alladhi fiha, ambayo kwamba ndani yake kuna haya maneno yanasema anna al-Aswad, kwamba Aswad wa Alqama aqbala, walielekea, yani walikuja msikitini, ma Ibn Mas'ud, pamoja na Ibn Mas'ud, aqbala ma Ibn Mas'ud ila al-masjid, walielekea wakaja pamoja na Ibn Mas'ud msikitini. Fasaqbalahum an-nas, watu wakaopokea, waqad sallu, hakika walikuwa sali.
Ushasoma.
Faraja bihima, Ibn Mas'ud akarudi nao ila albayt, nyumbani. Fadhaifun, hadithini atharihi ni dhaif, kama harartuhu, kama nilivyolihariri hilo, fi aljuz'i thalith, katika juzu ya tatu, min at-tanaqudat alwadihat, katika kitabu at-tanaqudat alwadihat.
Dhaif.
Walau sahha, na lau athari hii tasihi, wa huwa ba'idun, na hii iko mbali kabisa hii athari na usahihi, lam yakun fihi ayu dalalatin, hakutokuwa ndani yake na majulisho yoyote, ala alkarahati, juu ya nini, ya umakuruhu wa kuswali jamaa ya pili, au adami aljawazi, au kuto kufa. Wameamua tu labda wakaswali nyumbani, wameamua tu labda waliamua, lau faradhna kama sahihi, waliamua tu wakaswali nyumbani, ndo nini, ndo nini? Wallahu alhadi, Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuongoza. Tuko vizuri sana.
Naam.
Kuna mtu ana swali lolote katika kadhia hii?
ما عندنا سؤال.
Kuna swali lolote mitaani kwa hakuna maswali?
Twende.
Naam. Umeitosheleza, si ndio? Yani alhasil tulieleza kwamba haya masaili mambo ambayo kwamba yatakana kusoma, si masala ya ushindani wala ubishi. Na siku zote jahil usishindane naye kwa kifua.
Tafadhali.
Fadhal, fadhal. Jahil usishindane naye kwa kifua.
Kifua.
Kama kadhaya hizi kama tulivyoona, adilla ziko wazi, hujaj ziko wazi, barahini ziko wazi.
Basi.
Usishindane naye kwa kifua, muelezee tu hujja, muelezee barahin, muelezee adilla basi, ndio.
Naam.
Lakini kushindana kwa kifua la, haya ni mambo ya juhal, jahala, ndio wanapinga vitu kwa kifua.
Mwelezea mtu ataka kufuata fabiha wa ni'ma, ataki wacha afe na ujinga wake. Lisa kadhalik almasala wadhiha.
Masala yako wapi? Kwa sababu haya masala yako hivi, huyu misikitini kwetu hawajaribu na hawataki kufanya. Kwa hiyo ndio maana tunashindwa kuelewa, je, wanakubaliana au hawakubaliani? Sababu kishaswaliwa jamaa basi maimamu kuanzisha jamaa nyingine hawataki. Haijulikani kama ni nasihi kwao au hawakubali.
Kwa nini wewe usitake watu waswali jamaa nyingine ya pili? Kwani swala yako? Eh? Kwa nini yeye imamu akatae swala ya babake? Watu wanataka fadhila ya jamaa, kwa nini wakataze wewe? Eh? Alafu ndani ya msikiti wa Mungu huwezi kupanga, yani ukaleta fiqh yako mwenyewe kutoka kichwani mwako. Angalia, je, masala hayo unayozungumza yapo katika fiqh? Unakataza watu kuswali jamaa ya pili, ipo katika fiqh? Sawa?
Sawa.
Hakuna mtu mwenye uhuru huo. Hakuna mtu mwenye uhuru kuwakataza watu wataka kuja kuswali jamaa ya pili, waache waswali. Ala ufaradhna kwamba wewe katika fiqh yako mwenyewe kichwani mwako haukubali jamaa ya pili. Sasa hii jamaa kuna unakuswalia wewe? Naam. Kama ni kukataliwa, si Mungu mwenyewe atawakatalia wao wenyewe, si waache wenyewe. Sasa unakuta mtu anakuja, nenda kaswali peke yako kule, mswali pamoja. La la. Sasa mtu atafuta ugomvi Sheikh.
Jamaa ishaisha.
Ya?
Watu wa jamaa ishaisha.
Nikitaka jamaa mngeswalia kwenu huko.
Ni kama hao mambo mengine, mara utasikia kuna wandawazimu watu wanaswali, amevaa suruali ndefu, wanakuja wanaokunja suruali. Au wandawazimu wengine sikia wanakata suruali za watu. Huoni kwamba mambo ni haramu? Sasa je, mtu akikupiga utaenda utalalamika?
Mwingine anauliza kabisa, vipi ushaanza kupata hedhi?
Yaani naona lugha chafu kweli kweli, Allahu almusta'an. Hata ujiulize kweli hii ndio sunna? Mtume alikuwa akifanya hivi? Ndio ahlu sunna. Allahu almusta'an, Allahu a'lam.